Mambo?
Poa.
Mzima?
Niko poa.
Hii inaitwaje? Barafu hii?
Blafi.
Inaitwa?
Blafi.
Eh?
Blafi.
Kizungu inaitwaje?
Peremende.
What?
Peremende.
Ibila.
Hii inaitwaje? Hii ni nini?
Peremende. Ah, juice. Ah, si juice.
Umesema unahisi kizunguzungu. Kizunguzungu, kizungu inaitwaje?
Ki-English. Inaitwa Ki-English English hivyo.
Ndio kizunguzungu.
Eh.
Hivi nikuulize, ushawahi kushika 100?
Yes.
100.
100. Yes.
So ile 100 huwa iko na wanyama gani na gani?
Nishashika lakini naona tu picha tu ya kama president hivi.
Eti?
Naona tu picha tu ya kama president hivi.
Ile 100 inakuwa na wanyama gani pale?
Wengi, lakini yenye naweza kumbuka sahii ni ndovu, kifaru, twiga.
Mumu not too much.
Ah, hiyo ingine labda niangalie kwa mfuko.
Ule wimbo wa taifa unakuanga na beti ngapi?
Huyo uko na beti 5.
Huu wimbo wa taifa huo uko na beti ngapi?
4.
You say what?
4.
Cut, let's go.
Kenya kunakuwa na majimbo mangapi?
Majimbo matatu. Matatu.
Tuimbie wimbo wa taifa alafu tuendelee.
Wacha niende job. Wewe, masaa zimeisha. Masaa zimeisha yangu.
Ah, basi wacha tusiulize hiyo, usiimbe basi. Ile shilingi 100 ile 100 iko na wanyama gani?
Shilingi 100?
Ile noti ile.
Noti. Oh. Wanyama ni watatu.
Gani na gani na gani?
Chui. Chui. Lion na flamingo. Hivyo,
Put this man in the cell. I want him to remain there permanently.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Translate into English.
Inakanganya hiyo.
Kwa kizungu. I'm in what number?
Huh?
I'm in what number in the family? What number am I in the family? Yeah.
So imagine sasa unataka kumuuliza babako. Unamwambia babangu, mimi ni mtoto wako wangapi? Kizungu muulize.
Ati nimesahau, sijui.
Kwa mfano yani unataka kumuuliza mzazi wako, tuseme baba. Unataka kumwambia baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Shika vizuri ile, baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Muulize hiyo sentence kwa kizungu.
Baba.
Baba ni Kiswahili hiyo.
Kizungu ndio hii sasa.
Acha nikupe neno la kwanza. Father. Continue.
Among your children.
Father?
Father among your children.
Viewers, you will be back.
Unaenda kwa babako, unataka kumwambia baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Hebu rudia hiyo sentence.
Baba, mimi mtoto wako wangapi?
Iongee kwa kizungu sasa.
Eh? Hey. Mimi namuuliza I don't know. I mean, I can't know Kiswahili ni ngumu, my friend.
What?
I'm number one in this house.
Hey, y'all, come look at this.
I'm which number in this house? I'm which number in this house? Sasa hiyo ni ngumu, my friend. Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu, tuende ingine tafadhali.
Unataka kumuuliza babako, baba mimi ni mtoto wako wa ngapi? Utamuulizaje kizungu?
Father.
Make your dad proud now.
Father, what number am I in your lineage? Eh?
Baba, mimi ni mtoto wako wa ngapi? Muulize kizungu sasa.
My dad. Hi. My dad. Mimi. Oh, pole pole. Kizungu. My dad. Who am I you? My dad. Who am I you?
Well, my dad, when was I born?
Baba, mimi ni mtoto wako wa ngapi? Sijamwambia baba mimi nilizaliwa lini. Baba, mimi ni mtoto wako wa ngapi?
My dad. Nani gumu.
Father,
Father, eh?
Father, mimi ni mtoto wako wa ngapi?
Sema baba, mimi ni mtoto wako wa ngapi? Translate into English.
Baba, father, which children number am I? Which children number am of you? Father, which children number am I? Which children number am of you?
Unataka kumwambia babako, baba mimi ni mtoto wako wa ngapi? Mwambie kizungu.
Watoto wangu.
Tumalize hii mwanzo Mogaka. Mogaka tumalize hii mwanzo. Mwambie baba mimi ni mtoto wako wa ngapi? Unataka kumwambia Kizungu sasa utamwambiaje?
Wanne. 4.
So muulize baba mimi ni mtoto wako wa ngapi? Kizungu. Tukiwa tunamwangalia ile jamaa pale.
Angalia kwanza. Ndio kichekezo vibaya. Wacha niende job. Masaa
Muulize unajua at least Buda atasikia raha, mtoto wangu anajua maneno ya kizungu. So muulize baba mimi ni mtoto wako wa ngapi? Kizungu sasa.
Wacha niende job wewe.
Ule ugonjwa wa chicken pox unasababishwa na which animal?
Chicken tu ni jina tu ya hiyo ugonjwa.
Kwa hivyo ni chicken.
Hiyo ni jina tu, lakini ugonjwa ni kwa wanadamu.
But sasa which animal now causes that disease?
Brudi, ati umesema?
Which animal causes that disease, chicken pox?
Inakuwa kwa wanadamu, iko kwa wanyama.
Which animal causes chicken pox?
Chicken.
Which animal causes chicken pox?
Chicken itself.
Oh, chicken causes chicken pox.
Yeah.
Then which animal causes chicken pox?
Chicken pox is not an animal, it's a disease.
So which animal caused that disease called chicken pox?
It is a chicken. Yeah, because it is chicken pox, as the word suggests, it's caused by a chicken. Yeah.
Which animal causes chicken pox?
Sio animal, hiyo ni ugonjwa inapatikana kwa kuku.
Oga, that way you talk, repeat am again.
Sio animal, hiyo ni ugonjwa inapatikana kwa kuku.
So which animal inasababisha huo ugonjwa?
Yenye ina host ni kuku, lakini si ugonjwa. Kuku ni host tu.
Which animal causes chicken pox?
Kunaga. Hiyo ni viral disease.
Yes, of course.
Which animal causes malaria?
No. Animal hakuna animal yenye inagonjeka malaria. Hakuna. Sijaisikia.
Which animal causes malaria?
Mosquito.
Which mosquito?
Si mosquito ya nini? Hii ya kuuma watu wa nini? I can't remember, my friend.
Which animal causes malaria?
Mosquito. That is Anopheles mosquito, the female one.
Which mosquito? Yes! Tunga sentensi ukitumia hili neno confidential.
Confidential. I'm confident in what I'm doing.
I'm confident.
I'm confident in what I'm doing.
Tunga sentensi ukitumia neno confidential.
Confidence. Kitu kama confidential. Confidential, confidence. Kitu kama hiyo. Confidence, confidential, experience. Kitu kama careful. Vitu kama hizo.
Tunga sentensi ukitumia neno confidential.
I'm full confidence to be a boda boda rider.
Tunga sentensi ukitumia neno confidential.
Confidential. I'm very much confidential in my work. I'm very much confidential in my work.
Hili neno confidential kwani linamaanisha nini?
Kuwa mtu confident, mtu yani uko na bidii.
No. No.
Yani unaweza kuweza unafanya kazi bila kuogopa.
I said no.
Tunga sentensi ukitumia neno confidential.
My ID number is confidential.
Well done. Clap on for yourself.
Tuingie kwenye tongue twister. Rudia mara tatu hivi.
It's about to go down.
Each Esther Eddie eats 80 Esther eggs.
Each Esther each Esther Esther each. Hivyo. Each Esther each Esther. Unasemaje?
Rudia tena.
Each Esther 8 each 8 x.
Hey, each Esther Eddie eats Esther AIDS.
Ai, rudia bado moja.
Each Esther Eddie eats Esther AIDS.
I'm so sorry.
Each Esther Eddie eats 80 Esther eggs.
Each Esther aiding each.
What are you saying?
Ay, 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 hiyo ni ngumu.
Try bwana, mwanaume wa give up.
Each eja inch. Ai, labda kaa ungeandika, lakini kwa kichwa haiwezi shika. Ukiandika nitaifanya vizuri.
Ordinary English you can't speak. And you talk say you go school.
Each Esther Eddie eats 80 Esther eggs.
Each Esther Eddie, each Esther Eddie.
Hebu come up again.
Each Esther Eddie, each Esther S.
Don't bite your tongue.
Each Esther Eddie eats 80 Esther eggs.
Each eta x is a. Hiyo noma. Hiyo ni noma.
Bruh. You know what you're saying? You know what you're saying?
Which Esther 8 each Esther X?
No.
Aye. Which Esther 8 each Esther 8 X? I can't man.
God have mercy upon us.
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically?
Hiyo utatuma nimeze ulimi bana. Hapana. Sasa hiyo ni tamasha.
Viewers, you will be back.
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically?
Can a mathematician mathematize mathematic mathematically?
Ai, rudia.
Can a mathematician mathematize mathematic mathematically?
What is wrong with you?
Can mathematician mathematize mathematics mathematically?
Hai, hiyo ni mrefu hiyo.
Si unarudia tu chenye unasikia.
Ai, rudia bado moja.
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically?
Can mathematician ai Nashindwa hapo, nafika hapo mwisho wangu. Yeah.
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically?
Can mathematician mathematize mathematics? Hapo tu.
Hapo tu.
Hapo tu.
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically? Can a mathematician mathematics mathematics mathematically?
Iseta Aziga, I will bury you alive.
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically?
Ooh. Hiyo inataka dawa. We, baba.
I paid for your school fees to go and learn.
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically?
Can a mathematician mathematize mathematics mathematically? Can a mathematician mathematize mathematics mathematically?
Well done. Clap on for yourself.